Ili eneo la hapa maji kwa kweli huwa hayapiti kabisa, lakini unakuja kushangaa kwa mwaka huu, unakuja kuangalia paka miti imesombwa reli ile pale, ukija ukiangalia inaonekana kabisa kwamba bana chini zile kokoto zote zimesombwa paka zimeondolewa, hata ile kichwa ile.
Lakini tutafanya uchunguzi wa ajali iliyotokea, chanzo na ilitokeaje, kwa sababu kutoka station moja kabla mtu hajaingia huku lazima kunakuwa na clearance. Tunaita clearance. Kwamba mtu anakuwa ameshasema pako salama, na ni section kutoka section moja nyingine, kutoka station ya mwisho na station inayofuatia. Kwa hiyo tutafanya uchunguzi tuone kama ni kweli ilifanya kwamba either walipita au pengine walichukua muda mrefu kurudi tena kukuta maji yamesha nini? Yamesha ya. Kwa hiyo ni swala la uchunguzi tutafanyia, na tutafanya uchunguzi kuhakikisha kwamba sio tu kupata watu ambao wamehusika, lakini vile vile kuzuia ajali kitu kama hiki kisitokee tena. Kwa sababu jue kwamba tunapita, tuko nchi nzima, tunapita zaidi ya mikoa 16. Na swala la kupatrol, tunafanya patrol, tuna trolley kabisa za kupatrol kwa ajili ya kuhakikisha kwamba njia inakuwa salama kabla tujapitisha. Sasa kama nilivyowaambia ni kwamba maeneo ambayo ni vulnerable au risky tunayajua. Hapa yes kuna swamp, lakini kwa miaka yote tumekuwa tukioperate hatujawahi ku experience kwamba reli yetu imekuwa washed away. Maeneo ambayo yanakuwa vulnerable ni maeneo ya kutoka Dar es Salaam, hapo katikati kuna mbuga kubwa sana kwenda Morogoro, na kutoka Morogoro kuja Dodoma, Kilosa Gurwe kuna stretch kama ya kilomita 120. Lakini ukitoka hapo tena Kazuramimba, kutoka unaelekea kama unaelekea Kigoma, na kuna sehemu nyingine Ugalla River. Kwa hiyo tunafahamu maeneo ambayo yanakuwa vulnerable wakati wa mvua, lakini hii ilikuwa ni surprise kwetu. Na hii inatokana kwa sababu ya ujenzi, na wenzetu tumewambia tutaangalia kote huo ujenzi, kama kuna mitaro ya maji ile wameweka ina ukubwa kiasi gani, kwa sababu kilichotokea ni kwamba sio maji yamepita, maji yamerudi ndio yakuja kuosha way. Kitu ambacho labda naweza nikazungumza tu kwa Tanzania, ajali imetokea. Usafiri wa reli ni usafiri ambao ni safe sana. Inakuwaga ni mara chache sana kwamba inaweza ikatokea ajali mpaka tunapoteza watu. Mara nyingi unakuta inatokea ajali kama hivi, watu wote wanakuwa wazima. Inaweza kukuta tu watu wameumia kidogo. Lakini unapokuta kichwa kimeanguka, kichwa hakiangukagi mara nyingi. Asilimia ajali zote zinapotokea asilimia 95 kichwa kianguki. Kuanguka kwa kichwa kile kinasababisha friction kubwa, kwa sababu maana yake sasa mabehewa yanakuja yanarundikana. Lakini yametokea. Cha msingi sasa ni kuchukua tahadhari tunakoenda mbele, lakini kama nilivyosema tutafanya uchunguzi na tutatoa hizo taarifa kwa wananchi hadharani kabisa.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna mwili, hakuna mali wala hakuna abiria ambaye atakuwa amebaki kwenye mabehewa au amepata changamoto yoyote yote ile. Kwa hiyo niwahakikishie umma kwamba tumefanya search kwenye mabehewa yote 11 yaliyokuwa kwenye treni hii. Hakuna abiria wala mzigo wa abiria ambao umekwama hapa ndani. Na section na hii kamati ya search bado inaendelea na ilikuwa inaongozwa na OCD wa Bahi ikishirikiana na hizo section tatu za Speed Force ambazo zinapiga kambi hapa. Kwa hiyo sisi hapa tuko kwenye section ya kambi ya polisi, ya kipolisi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba hata zile mali za shirika la reli ambayo kuna vyuma, kuna mali mbalimbali za wananchi ziko mikononi, iko mikono salama.
Katika mwendelezo ule ule tokea jana usiku mpaka leo kama mnavyoona hapo nyuma tayari crane imeshafika na imeweza kuinua mabehewa kwa ajili ya kuendelea na kusachi miili ambayo inaweza ikawa imefukiwa kwenye vifusi. Lakini kazi inaendelea na jeshi la zimamoto lipo kwa ajili ya uokoaji na tuko sehemu ya tukio na tunaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa hivi tunaweza kushauri ni kwamba kwa kuwa mvua zimeanza kunyesha, sasa ni kipindi cha kuanza kukagua miundombinu ili kuweza kuepusha ajali nyingine zisije zikaweza kujitokeza tena. Kwa hiyo katika ushauri huu tunalishauri shirika letu la railway kuweza kukagua miundombinu yake kwa sasa ili iweze kukaa katika sehemu salama na kuweza kusafirisha abiria wetu salama.